Kwanza kuwapongeza wenzetu wa SportPesa kwa mchango wao kwenye mpira wa miguu. Nawapongeza kwa juhudi zao katika kualika timu mbalimbali kutoka nje ya nchi. Kwetu sisi hilo ni jambo la faraja na ni jambo jema kwenye mpira wetu. Lakini pia tunawapongeza Simba kwa kupata nafasi hiyo ambayo imetokana na kufanya kwao, angalau kufanya kwao vizuri kwenye mashindano ya SportPesa yaliyopita. Na pia tunatumia fursa hii kuwaomba Watanzania, kama kawaida yao kwenye matukio haya huwa tunavunja rekodi kwenye ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni imani yetu, kwa kuwa mechi imewekwa usiku baada ya kufuturu, wadau na wapenzi wote wa soka watahudhuria kuja kuiona hii mechi. Lakini kubwa zaidi lililofanywa na wenzetu wa SportPesa ni kutuunganisha Tanzania na La Liga. Ujio wa timu hii umetuunganisha vizuri sana. Sisi kama shirikisho tunafanya juhudi na tuna mahusiano na ya karibu na La Liga, lakini kwa kuileta timu hii mahusiano haya yameongezeka zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha, tunaungana na SportPesa kuwakaribisha wanakandanda wote kuja kuhudhuria mchezo huo siku ya tarehe 23. Shirikisho limeteua waamuzi kupitia vyombo vyake, maana si jambo tu la mtu akalala akateua waamuzi kwenye mashindano kama haya, lakini kwa kutumia vyombo vyake tumemteua Elly Sasii kuwa mwamuzi wa katikati, atasaidiwa na Mohammed Mkono kutoka Tanga na atasaidiwa pia na Soud Lila kutoka Dar es Salaam. Kama kawaida yetu tunawapa kipaumbele akina mama. Fourth official atakuwa Jonesia. Baada ya taarifa hii fupi, basi niombe kuwashukuru ninyi wenzetu waandishi wa habari kwa kutayarisha mchezo huu. Mmefanya kazi nzuri na bila shaka uwanja utafurika kutokana na kazi yenu nzuri. Asanteni sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.